Baada ya kutupa Starter EP yenye jumla ya ngoma 7, Alikiba King Kiba amekuja kwenye wave za singeli. Kwa mara ya kwanza Alikiba ametoa wimbo wa singeli. Baadhi ya wasanii tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, kina Harmonize alitoa ile Hunikomoi, lakini pia Diamond alitoa Nitafanyaje. Hizo ni singeli na ngoma nyingine aina za singeli, lakini pia kwa Alikiba hakuwahi kutoa muziki wa singeli, ndo Ubuyu imekuwa ya kwanza kwa upande wake. Mapokezi yamekuwa ni mazuri sana kwa mashabiki, wadau wa muziki. Binafsi hata mimi nimeipokea vizuri sana Ubuyu ya kwake Alikiba. Nzuri sana, uandishi ambao umetukuka, lakini pia melody nzuri sana, akiwa ameanza na opening pale amesample ngoma ya Mbili ya Beli na K Nairobi ya muda mrefu sana, so imewapendezesha watu tofauti tofauti. So tutazungumza kwa undani kabisa ujio wa Alikiba baada ya Starter EP na ngoma hii ya Ubuyu ya singeli. Hii ni Recap na SNS. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka wanangu, mnasemaje? Yuko hapa Chris Favors, yuko pale Esco Donald, kule yuko Jan Man, mwite Jacob, ni kitu ambacho anapenda, au sio? Mambo vipi wazee?
Kama kaa.
Shwari shwari.
Shwari.
Kikubwa tunaendelea kuambizana tupakue SnS Premium kwa ajili ya kuweza kufahamu vitu tofauti tofauti, watu mashuhuri, simulizi, hadithi na mambo mengine mengi sana. Sasa hivi ukipita kule SnS Premium utapata simulizi na kumfahamu vizuri kabisa Diogo Jota, mchezaji wa Liverpool ambaye Mungu ameachukua maisha yake akiwa na umri mdogo kabisa, miaka 28, si ndio? So pita kule kwa ajili ya kuweza kufahamu vitu vingi. Bana, nimeona umezungumza bana kuhusiana na Diogo Jota.
Yeah. Anyway, kwa mashabiki wa soka, unajua hiyo ni kwa wapenzi. Mimi ni shabiki wa Barcelona, lakini kushabikia Barcelona hainiondoi, inaniweka pia kwenye jamii ya wapenda mpira. Kwa hiyo imekuwa ni habari ambayo kiukweli imeumiza watu wengi wanaopenda football.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo as long as wewe ni shabiki wa soka, basi lazima kitu kama hicho kitakuuma. Kuona mtu kama Jota mdogo ambaye mwaka jana pia amekuwa na mwaka mzuri sana akishinda ligi, kushinda UEFA Nations League na timu yake ya Ureno. Ameoa pia mwaka huu, ana watoto, yani inaumiza sana kiukweli. Story yake ukianza kuangalia na mambo yaliyotokea inaumiza. Na issue yenyewe ya kifo kumbe ilikuwa ni alikuwa anataka, kwa sababu alikuwa ametoka kufanyia operation wanasema. Kwa hiyo alizuiliwa kusafiri kwa ndege kwa muda. Kwa hiyo ilimlazimu kutumia gari kwa sababu alikuwa anataka kwenda kujiunga na timu. Unajua pre-season inaanza hivi.
Kabisa.
Yeah, so yeah, yakatokea kutokea ajali, ndio hivyo mauti imemkuta.
Bana.
Yeah.
Sawa. Haya ambayo anazungumza Chris, ukienda kwa undani kule SnS Premium utapata nafasi ya kuyajua mengi sana kuhusiana naye, si ndio? Tumetaka kujua vitu vichache tu. Tuko na Ubuyu ya kwake Alikiba King Kiba, ngoma yake hii hapa. Japo leo tumepata taarifa kwamba Sapolugwano Odinams, msanii kutokea Kivu Kongo, kwamba ndiye ambaye amefanya copyright kule YouTube, ameclaim copyright, mwisho wa siku video ikashushwa, lakini audio ipo, nimeona iko trending nafasi ya 28. Lakini pia nimezungumza na Sapolugwano, anasema yeye hajahusika, pia ameandika kwenye page yake ya Instagram, si ndio? Tutakuja kuyazungumza hayo mbeleni. Tuzungumzie comeback ya Alikiba baada ya Starter kuja na Ubuyu, ngoma ya singeli. Tukianza na Chris.
Ni kitu kizuri. Unajua tumekuwa tunasema kwa wanaofuatilia recap za zamani, tulikuwa tunaongea kwamba Tanzania tunahitaji muziki ambao maybe mpya lakini ni hapa hapa nyumbani, ambao maybe unaweza ukatusaidia kwenda nje zaidi. Bongo Flava tumepambana nayo, wachache wamesogea, utataja majina machache sana ambayo yamekwenda international. Lakini bado pia ilikuwa ina maneno mengi sana. Mbona bado mnashindwa kuisimamia hiyo mkaenda nayo mbele? Lazima mtumie labda muziki inayokuja kama mapiano, Afrobeat pia unakumbuka. So singeli ilikuwa imeonekana kama mkombozi wa walau kuleta ladha fulani mpya, kama ni muziki ambao unaweza ukafanyika na kila mtu na watu tofauti, maybe unaweza ukapendwa nje. So yeah, it's a good thing kuona watu kama kina Alikiba na majina makubwa mengine ambayo wameanza kufanya huu muziki ambao wote tunafahamu ulianzia mtaani. Ulikuwa ni muziki ambao unaonekana kama wa kihuni hivi. Shoutouts kwa Majay na EFM ambao waliurasimisha huu muziki kuwa biashara na kuufanya kuwa kitu serious ambacho mpaka leo hii kimekuwa kikitoa maisha kwa watu wengi na wasanii wakubwa ambao zamani pengine usingefikiria kama wanaweza kuja kufanya singeli, nao unaona wanafanya singeli. So kwa Alikiba kufanya muziki huu ambao ukiangalia hauna miaka mingi tangu umeanza, Lakini pia historia yake na vitu vingine, it's a good thing kiukweli. Yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wana nguvu kubwa sana. Kui-endorse singeli ni kuendelea kufanya muziki huu kuwa mkubwa na kupata heshima. So yeah. Na pia ukiangalia ameweza kuuvaa vizuri huu muziki na akautendea haki. Unajua Ali ni mtu wa kuimba. Ukifikiria aina ya muziki wa singeli, wasanii wake na staili za singeli, unaweza ukajiuliza ataimba nini Alikiba, atafanya nini? Lakini ameweza kufanya vizuri sana kiukweli, idea kali, yeye mwenyewe namna ambavyo ameandika, alivyopita the video 10 over 10.
Oh yeah, 10 over 10 Esco Donald.
Yeah.
Mwamba.
Yeah, kama alivyosema Chris, unajua ukiangalia kwa upande wa Harmonize ameshafanya singeli, Diamond vile vile mara nyingi sana amefanya, Rayvanny pia amefanya singeli. So baadhi ya wasanii wakubwa washafanya singeli, ilibaki yeye tu. Na yeye mwenyewe jana pia wakati anafanya interview pale Crown alisema mashabiki wengi pia walikuwa wakijiuliza Alikiba ni lini atafanya singeli. Wanatamani kusikia sauti ya Alikiba katika beat ya singeli itakuwaje, ataimbaje. Na yeye pia alisema ni singeli ni muziki wetu Tanzania, yani duniani tembea kote, lakini singeli ni muziki wetu. Alisema kwamba Tanzania tulikuwa tuna
Mchiriku.
mchiriku, yeye walikuwa ni muziki wa hapa hapa. Kwa hiyo mchiriku umekuja ukazaa singeli, bado ni ngoma zetu pia za Kitanzania. Kwa hiyo kwa sababu ni muziki wa hapa nyumbani, wasanii wenye nguvu kama kina Alikiba na wasanii wengine, inatakiwa muziki huo ubebe. Nani ambaye ana jukumu la kufanya singeli kuwa muziki mkubwa? Basi ni wasanii wakubwa kama kina Alikiba, kina Diamond, kina Zuchu, Nandy, wote hao. Kwa hiyo kwa upande wake akaona aje na Ubuyu kutuonyesha kwamba anaweza kuifanya singeli katika namna ambavyo watu wengi hawakutegemea. Wakati ametease Juice Cut kwamba anakuja na singeli, ile teaser yake nikajiuliza hii singeli ya namna gani?
Oh yeah.
Alikiba ataimbaje humu ndani
Ni singeli.
kwenye singeli kama hii? So amekuja imetoka utofauti kabisa, yani sio singeli ambayo yani iko tofauti sana. Kwa hiyo kiukweli ni ngoma kali, ni ngoma kali sana na amefanikiwa. Yeah.
Jant.
Mimi kwa upande wangu naweza kusema ni bado tupo kwenye evolution na tupo kwenye hatua nzuri. Ukitoka mwanzo ambapo ilikuwa like watu tu kuongeza tempo kwenye beats za watu ama kazi za watu, then kuingiza verse, mziki kutokuwa na quality, mpaka wamekuja watu kama kina Mensen Selector upande wa production kusimamia, kuupa hadhi muziki, upande wa promotion media kama EFM kuweza kuzirasimisha kazi kama hizi, kuwapa nafasi wasanii, lakini pia hata wasanii ambao walikuwa wafanye maadhi ya singeli kwenye mainstream ambao tayari walikuwa wanafanya vizuri, na wenyewe pia kuzingatia kwa kushirikiana na wasanii ambao wamekuja kisingeli, lakini pia wao kuifanya kazi za singeli moja kwa moja kama kina Professor J tuliona mpaka kurap kwenye beats za singeli na nini. Unaona mabadiliko, si ndio?
Na Sholo pale.
Yeah. Tumetoka huku tumekuja mpaka sasa hivi majina makubwa ambayo yametajwa hapo ambao ni A-list. Unaweza kuona ni namna gani ambavyo msanii sometimes anakuwa hataki kuzoeleka kwa mashabiki. Yaani kwamba sisi tushazoea msanii fulani huwa anaimba nyimbo za mapenzi tu, ama msanii fulani huwa anaimba nyimbo za kupati tu, msanii fulani huwa okay, uwasilishaji unaweza ukawa upande wa uandishi unaweza kuwa hivyo, lakini tunaizungumzia sound, na ukizungumzia singeli ni sound yetu sisi Tanzania. Hamna sehemu yoyote ambayo imekwisha kuipa nafasi. Na kuna muda mimi nilikuwa mpaka na wasiwasi nikasema wa Nigeria ikitokea kainasa hii kitu akaipa nguvu, afu wakafanya fusion kama ambavyo wameibadilisha mapiano kipindi ambacho imekuja kwenye miaka hivi karibuni, and imekuwa ni moja sound ambayo imeathiri soko la muziki wa Nigeria. Tungekuwa tunazungumzia kitu kingine. Lakini pia kuona hata sisi majina makubwa kama Alikiba for now, lichokuwa ukisikiza hii kazi ya Ubuyu, unajua ina fusion kama mchiriku, alafu ina singeli humo ndani. So ni ladha fulani hivi ambayo ameitengeneza kidogo, ambao unaona kabisa ni mwendelezo wa mabadiliko na maendeleo ya muziki wa singeli. Ni kitu kizuri.
Oh yeah.
Okay, watu walikuwa nadhani unajua Alikiba kwenye miaka hivi karibuni yeye pia amekuwa akijitahidi. Mwanzo tulikuwa tutegemea kama angefanya mapiano, akaja akafanya kazi kadhaa, tumeziona hata ushirikiano wake na Mario na nini. Okay, hatukuwahi kutegemea Alikiba kama angekuja kufanya sound ya muziki wa singeli. Hakuna mtu, ndo nilichokuwa nakisema kwamba msanii unatakiwa kunyumbulika anytime, kuwastaajabisha mashabiki, kuwafanya mashabiki kuona kwamba una uwezo zaidi ya ule ambao tayari okay, una uwezo zaidi ya ule ambao Tumekwisha kuzoea ukiufanya kwenye maisha yako yote ya muziki. Na ukiona msanii ana mudu sound fulani ambayo si familia kwenye portfolio yake, ujue basi uwezo wake ni mkubwa sana. Ana miaka zaidi ya 10 na, si ndio, kwenye muziki. Lakini angalia namna ambavyo maintenance yake imekuwa ni kubwa, sustainment, namna ambavyo anaendana na kila generation ya wasanii ambao wanakuja wanamkuta, anakaa pale, anaweza kukaa muda mrefu bila kutoa kazi. Unaona kama hivi karibuni watu walikuwa wanasema oh, yani Alikiba sawa kwa ukubwa jina lake ni legend na nini, kwa nini kama nafasi sasa hivi kama nguvu yake inaanza kuisha? Kwa sababu mzungumzie upande wa muziki, utamzungumzia Alikiba kwenye vitu vingine, but right now huyu hapa karudi, na ni kazi ambayo mi mara kwanza tu imetoka na kuisikiza nikaona kabisa yo, bado tuna muda mrefu sana wa kumzungumzia Alikiba kwenye muziki, kwa sababu ana bidhaa nyingi ambazo kumbe anaweza akatupatia, tusimchoke na tukamwona kama msanii mpya.
Oh yeah, kuna kipindi nilishawahi kutoa maoni ama kuzungumza nikasema ni kweli unakuta hata pia upande wa serikali nilimsikia Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, lakini pia katibu wa baraza la katibu katika upande wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni, Sanaa na Michezo, pale ni katibu mkuu, si ndio? Sasa yeye kama yeye alivyozungumza kwa namna ile, alisema kwamba muziki wa singeli wamefanya research sehemu mbalimbali duniani, wamegundua kwamba hii haitumiki kokote zaidi ya Tanzania. Nikasema isiishie kusema tu tunaurasimisha hivyo, lakini tukaona tunawaachia wale wale, au tukafanya kwa namna ya kawaida kwamba kama Diamond amefanya, wamefanya kina Mbosso, si ndio? Wamefanya kina Zuchu, amefanya Harmonize, wamefanya wasanii hao wakubwa, basi waufanye kwa kuwekezea. Yaani usiseme kwamba hii ni ya nyumbani, yani wekezea kama ni shindili, kama video, umeona promotion na vitu kama hivyo, itaweza kutuvusha zaidi, lakini pia inaweza katuletea tuzo kama Grammy ambavyo tunawaza. Kwa hiyo notion ambayo niko nayo, ikienda hivyo tutapata mafanikio haya au tufanye kwa namna gani sasa ituletee mafanikio zaidi, kwa sababu tayari tuna sound ambayo ni ya kwetu wenyewe.
Amapiano kipindi naanza haikuwa hivi ambavyo ina sound sasa hivi. Ma DJ walikuwa ni wanachanganya drums, ngoma na vitu gani. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wameendelea kubadilisha mziki, kuongeza vitu, kuweka creativity. So ndio kitu ambacho natamani kuona kinatokea kwa producers, kwa sababu wasanii kazi yao ni kuimba, sio? Midundo inatengenezwa na producers. Wao ndo hapo jikoni ambao wanaupika huu muziki. Singeli haiwezi kwenda tu ikiwa ya kawaida kawaida, au sio? Lazima iongezewe vitu pia. Kwa hiyo natamani kuona ubunifu zaidi wa producers. Unajua ukiangalia sasa hivi, anyway, watu wanafanya singeli lakini ni ile 1 katika 10. Mtu atafanya mapiano zake 4 kwa sababu ndo muziki ambao uko sokoni sasa hivi. Labda kwenye kuchanganya kidogo abadilishe ladha atafanya singeli. Lakini kama kungekuwa kuna mkakati wa watu wa production, kwa maana producers, kuona kwamba huu ni muziki ambao unahitaji kuwekewa nguvu, unahitaji kupewa ubunifu, kuongezewa vitu, usound labda singeli iwe original lakini iwekewe vitu fulani ambavyo vitaweza kuifanya iwe na sound ambayo itaweza kuwateka watu wote. Of course ina sound vizuri, lakini creativity ikiongezeka, I think ndio njia pekee ambayo itauza muziki vizuri nje. Kama ambavyo unasema na ukatuletea hizo tuzo sio na vitu vingine ambavyo unavifikiria. Kwa hiyo nafikiri mzigo mkubwa, wasanii wana play part ndogo sana, ila producers wana kazi kubwa sana ya kubuni, sio tu kukaa kukopi hizo mapiano, kwa sababu imekuwa ni easy sasa hivi producers wengi kufanya kazi za mapiano ni kama hivyo, wanasema muziki mwepesi ambao kila mtu anaweza kaufanya, kwa sababu tayari kuna watu walishaweka ubunifu nyuma yao, wanaokuja sasa hivi ni kukopi tu, labda ataongeza kitu kidogo. So kwa sababu singeli ni ya kwetu ya hapa nyumbani, ingekuwa ni vizuri pia production, mawazo yangu kwa maana producers waongeze creativity kwenye hiyo, nafikiri muziki unaweza ukaleta vitu vingi baadaye.
Yeah, kuongezea hapo kwa Chris hapo, kwa sababu Jacob alisema watu kama kina Mesen, unajua zamani singeli ilipokuwa inaanza kusikika, yani of course nafikiri Morogoro walikuwa wakifanya sana singeli ndani ndani kule, unajua zile,
Yeah. Wachukua tu kazi za watu, naongeza tempo nini hivyo.
yeah, inakuwa ni singeli fulani, yani ina tempo ndefu kali, yani unajua inakimbia sana.
Nakimbia.
So watu kama kina Mesen walivyokuja kaja kuongeza ladha, ngoma kama Kaskazi ya Sholo na Profesa, sikia ile beat ambayo imepigwa, ngoma kama ya Manfongo Ainaga Ushemeji, umeona zile beat.
Na profesa.
Kwa hiyo Mason aliweza kuongeza kitu kwenye mziki wa singeli akaipa thamani, na kwa sasa hawa kina Moko kina nani sijui nani wote pia wanaweza pia Kuongeza pia ubunifu zaidi kwenye singeli, kuongeza ile thamani ambayo tunaitamani tuione.
Yeah. Sema kuna watu tunaweza pia tukawapa mashavu yao, mtu kama Good Master ambaye amehusika pia kwenye Asumani ya Mbosso, si ndio? Kuna sehemu anakuchapia kama reggae fulani lakini la kisingeli, si ndio?
Yeah.
Lakini pia ukiangalia pia Alright ambavyo amefanya kwenye hii ya Alikiba, unaona kuna ladha tofauti tofauti ambazo zinaendelea kuja kwenye muziki wa singeli. Kwa mfano tukizungumzia ha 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 ya Mario, mi kwangu ile ni singeli, unaona namna ambavyo inaenda. So tuende huko, lakini pia kuimprove kwenye topic. Nimependa Alikiba amebase Ubuyu amezungumzia mwanamke ambaye ana tabia mbaya za kutembea na watoto na nini, si ndio? Lakini pia kwenye upande mwingine amekuja
Ubuyu sio umbea. Ubuyu umenikaba, si umbea?
Si ndio yeye sana, yani ubuyu umemkaba, ndo anawaambia watu kwamba huyu mwanamke anatembea na vitoto, sijui anawakaba vichochoroni, umeelewa?
Anawambia okay.
Anataka wamsindikize chooni. Alafu kuna sehemu anasema yani tumependana tu leo, baadaye nikununulie luku. Si useme kama kuna line nimeipenda sana, anakwambia siaseme kama yupo sokoni, maana vimacho macho mfukoni, yani anataka pesa. Alafu anasema siaseme yuko sokoni tumpelekee moto shimoni. Unaona? So kuna topic zinakuja tofauti na zamani, labda mtu ataimbia uhuni tu, si ndio? Labda kwenye engo fulani, lakini sasa hivi unaona kuna topic inawekwa pale, watu wanaenda nao, so which is good, si ndio?
Unajua ukitazamia sound ya amapiano, okay, ukianza kwanza unajua kuna kipindi kidogo tu tunaishi kimisimu. Yaani kuna muda ambao singeli ilivyoanza kupewa nafasi kwenye media na hata mashabiki kuipokea. Kulikuwa kuna wimbi kubwa sana la wasanii wengi tu kufanya maadhi hayo. Imekuja sio reggaeton hizi, tukaona pia kuna wasanii wamepita huko huko. Imekuja mapiano sasa hivi unaona wasanii wote tumekuwa kwa upepo, si ndio? And ukitaka kuyazungumzia mabadiliko ya muziki wa singeli, inabidi ipewe kazi, yani ipewe nafasi sana, ipewe uhuru. Ni gradual changes ambazo zinahitajika kwenye sound husika kutokana na wingi wa wasanii kufanya kazi kwenye sound husika, lakini pia kupewa nafasi kwa muda mrefu, yani kusio kuna mabadiliko. Unaona kwa mfano kama sasa hivi tunamzungumzia Alikiba kufanya sound kama hiyo, si ndio? Lakini huenda tena itachukua muda kuja kumuona msanii fulani au labda album, labda tuseme Diamond aje achie album labda na tracks 10 au 15 au 20, and then anaona okay, nimefanya kazi nyingi sana, hebu ngoja nitupie mapiano moja. Lakini kama tuseme wasanii wangekuwa wameipa nafasi sound kama hii katika kipindi cha sasa hivi ambavyo muziki umekuwa na nafasi kubwa sana kutokana na mazingira kuwa mazuri, kuzidi kujiimarisha na nini, tungekuwa tunazungumzia kitu kingine sana. Ukiangalia utofauti wa singeli labda na mapiano upande wa uandishi, ili singeli yako iweze kunoga vizuri, unapaswa uwe na uandishi mzuri. Yaani uwe na maneno fulani hivi ambayo ni rahisi mtu kuenjoy sound na kuenjoy mashairi. Ni tofauti kidogo na mapiano ambayo unaweza kusema nesa nesa sijui ni nini kidogo, ukaipa nafasi beat, ukarudi ukasema a e i o u ama inama inuka sijui nini hivyo, ikawa imepita tu, ukarudia rudia ikawa imeisha. Lakini kwenye singeli kama unataka kuipa nafasi, kuto kuipa nafasi beat mwanzo mpaka mwisho, inabidi uwe na ushairi mzuri, uwe na mwandiko mzuri, uwe na maneno fulani hivi kama ni ya Kiswahili ama ni maneno fulani hivi ya kuwashika watu, inabidi pen game yako iweze kusimama vizuri sana.
Kabisa.
So unaweza kuona namna gani ambavyo ni mziki ambao ni serious, ambao wasanii pia wanapaswa kuwa serious kama kuna namna fulani wana target soko ama wanahitaji vitu fulani. Unaona kwa mfano kama sasa hivi kumekuwepo na mabadiliko hata kwenye Grammy. Grammy sasa hivi wameleta paka category ya cover. Umeona? Okay, wakiitazamia Africa wanaitazamia sound ya Afrobeat, wanaitazamia si amapiano. Bongo Flava licha kuwa ni genre ya muziki ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana, wasanii ambao wanaitambulisha nje ni wachache kiasi kwamba imekuwa haina nguvu. But imagine singeli ingekuwa ni sound ambayo inatukuzwa na umati mkubwa sana wa wasanii, and tukawekeza vizuri kama hivyo kwenye upande wa sound, kutengeneza ladha ambayo kidogo isiwe dry kama hivi ambavyo tumekwisha kuzoea, kutengeneza tofauti, tungekuwa tunazungumzia kitu kingine sana, hasa kwenye level za kimataifa na hata kwenye soko la Afrika Mashariki kiujumla na hata Afrika.
Oh yeah, umezungumza vizuri sana Giant.
Yeah.
Singeli ili ufanye vizuri uandishi. Hivi ukifuatilia Ubuyu ambavyo ameandika Alikiba, utaona kuna maeneo, yani kuna vina kati mwisho. Yani mtu katulia. Ukija nitafanyaje sijui labda Diamond, unaona kuna utulivu na mashairi yaliyonyoka.
Sana.
Ukija sijui hujanikomoa Harmonize, ukienda kwa upande wa Mbosso Asumani anakupa hadithi ya mtu, so unaona vitu kama hivyo.
Yeah.
Tukija hapa kwa Chris sasa.
Matumaini yamekuwa ni makubwa sana kwa mziki wa singeli, kututambulisha kimataifa kutokana na ni muziki ambao uko hapa. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwa nini singeli? Kwa nini yani kwa nini singeli? Kwa nini yani kuna miziki mingi unaonekana kama huu ni mziki fulani tu wa pwani. Tuna nini cha kuambia wewe ukiwa ni mmoja wapo ambao unaona kabisa huu mziki unaenda kama ulivyoongea?
Okay, singeli ni mziki pure kutoka nyumbani. Ukiusikiliza singeli ndo mziki ambao pengine una nguvu ukiutoa ule ambao umezoeleka ambao tunauhesabu kama Bongo Flava. Of course singeli pia inaingia kama Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava ni kama ladha za bongo, sio? Lakini tunazungumzia ile Bongo Flava ambayo imezoeleka sana sana. Kidogo singeli ndio imekuwa inayofuata hapo kwa muziki ambao una nguvu. Bongo Flava wameshajaribu sana wasanii wengi kuipambania ifike, wamefanikiwa wachache ambao waliweza, lakini sio kwa 100% kwamba ni Bongo Flava ndio imechangia wao kufahamika kimataifa. Ni kwa kukopi pia muziki ya Nigeria, South Africa, amapiano na nini. Wenzetu wa Nigeria, wa South Africa wamekuwa ni watu ambao wanapambana sana kwenye swala la identity. Yaani hata kama wataiga miziki ya mataifa mengine, wanataka wawe na mziki wao ambao unawatambulisha duniani kwamba okay, ukisikia hii sound bila kujiuliza mara mbili, Afrobeat Nigeria. Ingawa sio Nigeria pekee yao wanafanya Afrobeat, lakini tayari wao huo ndo mziki ambao umewatambulisha wao. Wa South Africa kwa sasa hivi ukiwataja utasikia mapiano na hawana shobo kabisa na miziki mingine. Hata kama watafanya basi ni msanii mmoja kwa wawili, lakini kama industry wao wanapush agenda ya mziki wao. So singeli niliona kwa sababu mimi binafsi naona ni mziki ambao una nguvu, au sio? Umeshaonekana unapendwa, tumeshaona baadhi ya ma DJ kutoka hapa Tanzania ambao ni wadogo, wengine hata sio maarufu kihivyo, wanakwenda huko nje, si Ufaransa, Ubelgiji, wapi, wanawarusha watu kupitia singeli. Sasa kama huu muziki unaweza ukapendwa hivyo, kwa nini tusiupambanie huu kuliko kuhangaika na miziki mingine ambayo inaonekana bado haijapata mapokezi mazuri kama singeli? Huwezi ukasema leo una push tarabu iende international. Ni ngumu mzee.
Sababu ishafeli.
Shafeli. Ukiwezi simu mchiriku, yani sijui ufanye nini. Mchiriku umekuwepo muda mrefu kabla hata ya singeli. Kwa hiyo unaona kama mchiriku ukiuzungumzia ni kama, yani singeli ni kama zao la mchiriku, ni kama mchiriku ulioboreshwa, unaweza ukasema hivyo.
Yeah, kwa sababu pia hata singeli kipindi fulani walikuwa wanachukua nyimbo za taarabu wanazipeleka faster mchiriku, lakini pia hata ukiangalia singeli za sasa hivi nyingi unapata pia ladha ya mchiriku.
Yes.
So tunaenda
Hata hii Alikiba yenyewe pia kuna unasikia kama kuna mchiriku kidogo kwa mbali una sound.
Mbosso Asumani pia.
So yeah, ninachokisema ni hicho kwamba walau singeli imeonyesha mwanga kwamba ni muziki ambao unaweza ukapendwa, muziki ambao unaweza ukasikilizika, ukasikilizwa na watu. Ushaona ukicheza kwenye majukwaa makubwa sana, na so far nafikiri ni muziki ambao kama tungeuwekea nguvu ungeweza kutufikisha sehemu fulani na ukatutambulisha kwamba huu ni muziki kutokea Tanzania ambao hatujaiga sehemu yoyote ile, au vipi? Bongo Flava hizi ambazo tumezoea kuzisikia, asilimia kubwa utakuta wamechukua vionjo kidogo, watachanganya Afrobeat au vipi, watachanganya muziki fulani, mambo miziki mingi mingi imechanganyika hapo, ila singeli yenyewe unaona ni pure, inajitegemea na kwenda yenyewe kama ilivyo. So naona ni muziki ambao wenye nguvu, that's why nasema kuliko kuhangaika na miziki mingine, it's better tungewekeza kwenye singeli, lakini pia tusiutemu ni kama muziki wa Kiswahili. Inaweza ikatokea siku mtu asili yake ni Uswahilini, lakini inaweza tukamodify huu muziki usiendelee kuonekana kama ni muziki wa Kiswahili, au si, yani wa Uswahilini. Kwa sababu ukiangalia hata video nyingi za singeli hautaona mtu amekaa sijui ana ball, sijui ameshoot video na ma Rolls Royce sijui na nini, afu ngoma ya
That's point.
Hivi inawezekana, inaweza kunata hiyo.
singeli. Si idea tu.
Si topic.
Uko na Lamborghini hapo uko na
Shida ni idea.
Ni topic.
Shida ni idea.
sasa
Shida ni idea mzee.
Nini unaona
nasema na bora ma Lamborghini na bora inaendana na hiyo pesa ni.
Ah, no. Hiyo ndio creativity sasa.
naweza nikampa mfano, kwa mfano tukizungumzia mdogo mdogo ya Diamond. Mimi kwangu ile leo kesho ile ni singeli aliwekeza, yani aliwekeza, unaona watu kama kwenye familia ya kifalme.
Yeah, of course, ina sound kama hivyo.
Diamond ni mtu fulani hivi kutoka labda kwenye maisha fulani ya watu nature kama Afrika, anampenda mtoto wa kifalme nini, aliwekeza pesa mingi sana. Which kama tungekuwa tunafanya hivyo kwenye mziki wa singeli, tunawekeza pesa mingi, let's say video topic zisio, tukifanya siku
Sio kila siku mama Amina sijui nani kafanyaje kamfumania mtu, hapana.
yeah.
Unaweza siku moja ukaimba mambo ya kubol kwa singeli, au sio?
Unampenda mtu, yeah.
Mzee ma private jet manini wanaonekana, lakini ngoma singeli.
Yeah, unaonekana.
Maana yake advantage yake ni nini? Okay, hawa watu hawajazoea kuona mazingira ya Kiswahili. Labda unazungumzia mataifa makubwa ambayo yameendelea, au vipi?
Wamezoea, wapatie vile vitu ambavyo wamezoea kuviona, lakini nyuma yake wape mziki wa nini? Wa singeli.
Singeli.
Yeah, kama video inaweza kuwa ni expensive video, kama unaona Likoma Savali imepigwa vile, lakini mzee sound sio mapiano, sound ni singeli. Inawezekana, tatizo ni kuchange idea, ongeza ubunifu, mambo yanaenda mjini.
Ina maana akipenda hiyo singeli ambayo amekutana hivyo vitu ambavyo wao wanavifahamu, atakuja kuangalia singeli nyingine ndo anakuta sasa uswahilini fulani.
Lakini mdogo mdogo turekebishane, eh? Ile sio singeli ile.
Mi kwangu
I don't know. Anyway, sio singeli, anasema tu kwamba yani ilikuwa inaweza ka
yeah, kuna ladha, kuna
Sema sound kama hiyo, kwa sababu ni kama okay.
fit. Yeah, tempo inavyoenda ni kama kisingeli singeli.
wewe kwako unaiweka kama upande wa Afrobeat tu.
No, siweke tu kwenye Afrobeat kwa sababu inakaa kwenye mchiriku pamoja na Bongo Flava.
Chiriku
Yeah, ndo yani yani
jichanganya humo
Yeah.
hata ukiileta kwa sasa hivi ukija ukikaa yani si, kuna singeli ambazo nyingi unaona kama mchiriku tu. Hata hii ya Alikiba, si ndio?
Sema labda point ni kwamba mdogo mdogo tempo yake imekaa inafanana na nyimbo, tempo za nyimbo nyingi za singeli.
Okay, kisengina. Yeah, that's my point.
ya haraka haraka.
Na pia ni kama ni mchiriku pia ilikopo ni ya nyumbani, so tukiwekezea hivyo itatambulisha, si ndio?
Yeah.
Nije kwa Esco hapa. Hii ngoma tumeona namna ambavyo inaenda na mapokezi yake mazuri, si ndio? Lakini pametokea hapa katikati tunaona claims za copyright YouTube, video imeshushwa, video nzuri sana, na kule kulikuwa kuna waigizaji, kuna wachekeshaji wengi kutoka Tanzania, si ndio? Alikiba amewamwagia maua yao kwamba hawana vipengele na wamehusika vizuri sana, kina Shafi kule, kina Nanga.
Nananga.
Video kali imeshushwa ghafla kwa hizo issue za copyrights, na ambaye ameishusha ni Sapologwano Denamzi. Huyu jamaa anatokea Kongo, ambaye ni maeneo ya Kivu, si ndio?
Sapolo.
Lakini amekuja kuweka taarifa kwamba yeye hahusiki, ni kuna michezo inachezwa, si ndio? Kwa sababu yeye ameshasema hahusiki na imeshashuka, na kwa taratibu za YouTube kiclaim kama hivyo inashushwa, mambo mengine yakiendelea itarudi, si ndio? Hichi kipindi hapa au hii namna ambayo imetokea hapa inaweza ikawa imerudisha hii ngoma nyuma sana, kwa namna ambavyo yani kwenye na sizungumzii kwa YouTube peke yake, yani ile attention na namna ambavyo imezungumzwa sasa kwamba imekopi na nini na nini, kuna namna ina discredit ngoma.
Kwa kupunguza attention sidhani sana, lakini ina disappoint sana kwa msanii. Unajua kama watu wangekaa kufuatilia kuona jinsi ambavyo wasanii wanaweka fedha kwenye kuandaa kazi zao, kuanzia production ya audio kwenye video. Ile video ukiangalia ina watu wengi sana, wale najua wote wamelipwa. Unajua watu ambao au wasanii wachekeshaji kina nani kina nani wamelipwa, director vile vile kalipwa, imechukua muda kuiandaa mpaka imetoka.
Oh yeah.
So kifupi imekosti pesa, lakini pia na muda kwenye kuandaa kazi husika. Kazi inatoka ndani ya siku moja, anatoka mtu ana claim, inashushwa.
Anaishusha.
Inaumiza sana kwa msanii na kwa namna fulani inakera. Lakini sasa unajua wakati mimi nilipoona video ya Alikiba imeondolewa YouTube, sikujua kama ni huyo jamaa. Nilihisi labda yawezekana ni Mbili ya Bell.
Msanii. Hata mimi.
Umeona, nilihisi hivyo kwa sababu ya kile kimdundo pale mwanzoni kwenye ile ngoma. Labda yawezekana nikahisi labda Alikiba yawezekana hakuzungumza na wale wenye ngoma ile ya na K Nairobi.
Yeah.
Sasa yawezekana labda ameclaim wakaishusha. Lakini nakuja kusikia kama ni yule dogo wa Kongo. Na ni mara ya pili kwa sababu ashafanyia Jux kwenye Enjoy, si ndio?
Yeah. Lakini sasa yeye ameshakataa.
Amekataa. Na ukiisikiliza pia ngoma yake na ngoma ya Alikiba ni maji na mafuta, yani hakuna mwingiliano wowote, yani haifanani hata kidogo.
Kabisa.
So japokuwa yeye amekataa, sasa unajiuliza ni nani ambaye, kwa sababu yeye ni account yake yeye mwenyewe, yeye ndio owner wa ile account. So labda mtu wa timu yake
Na
ndio ameclaim
Unajua waga inakuwa hivi. Yaani unaweza ukawa kwenye hizi digital platforms kuna jina lako, lakini management si ndio inakuwa na run.
ya watu wengine of course.
So yeah, unakumbuka tena kile ambacho kilimkuta Harmonize kwa Enos B.
Inos B
Enos akasema kabisa, yani mbona vitu hata viendana, wala yeye mwenyewe hajahusika na nini, si ndio?
wakasema wanashughulikia na timu yake.
Unajua ulikuwa unazungumzia swala la tension ya kazi. Inaweza kusema in some ways mimi kwa upande wangu inaweza ikawa imeathirika kutokana na nini? Unajua mazingira ya Afrika Mashariki bado tunaitegemea YouTube pakubwa sana.
Oh yeah.
Yaani mno yani.
Ni tofauti na wenzetu kidogo ambavyo hizi wanazipa nafasi Spotify, Tidal, sijui Audiomack. Okay, sisi huku pia tuna Boomplay na nini ambayo kidogo inajitahidi, lakini sio kwa ukubwa ule.
Hapo.
Kiasi kwamba msanii ukiona kazi yako inakuwa inaondoshwa YouTube, lazima iko stress. And ubaya ambacho mimi waga nashangaa ni kwamba hizi claims waga zinatokea kwenye YouTube, lakini waga hazitoi kwenye maduka mengine ya kimuziki. Unaona? Ingekuwa kidogo tuna nguvu kwenye hizi digital platforms zingine, and then unaona hizi claims zimetoka na kazi imeshushwa pote. Unaona kabisa sasa effect yake. Lakini sasa kwa sasa hivi effect inakuwa kutokana kwamba bado hatujawa na nguvu kwenye maduka mengine ya muziki. Kwa hivyo msanii kama unategemea YouTube ili upate numbers kwa kazi yako kuweza kutengeneza profit na nini, inakuathiri kwa sababu hata kama kuja kuirudisha sidhani kama inaweza ikatembea kama vile ambavyo ingepaswa kuwa.
Napunguza spidi.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi nimewaza kitu kimoja. Japo kwa sasa Jacob amesema of course kwa asilimia kubwa tunategemea YouTube hapa nyumbani, lakini kidogo kwa sasa kuna wafadhali kidogo wa ma
Mwamko
Wafadhali upo, yeah.
Instagram kidogo, ma TikTok kidogo, inaweza kidogo yakasaidia.
Sasa huku unapataje hela?
Ila kwa miaka of course
anazungumzia hizo digital platform za
Huku unapataje hela huku?
mimi naamini itarudi kwa kile ambacho jamaa amejibu, na mimi nitarudi.
Sawa.
Isipokuwa sasa nimekaa nikawaza kitu kimoja. Now YouTube, haya marobot ya YouTube, kuna namna pia inabidi, sijui nisemeje, kwa sababu yani mtu anapo claim
Wabadilishe mfumo wetu. Wanachukua action moja kwa moja.
unaitoa tu video husika bila yani ningetamani kuwe na utaratibu sijui weje kwamba wao wenyewe YouTube wafanye wa kuangalia, wafanye comparison kwamba kweli hapa kuna mwingiliano, labda hii huyu kweli amesample baadhi labda ya midundo kwenye ngoma hii, kwa sababu sasa kama ni hivyo ni inakuwa ni ina disappoint na kama ni kumuonea mtu.
Kuhakiki kwanza.
Mimi kazi yangu iko tofauti kabisa na kazi yako Sari, hazifanani kabisa.
Kabisa.
Anakuja mtu ana claim kwamba huyu amekopi kwa huyu. YouTube moja kwa moja unashusha.
Na kuna mdau mmoja wakati tunazungumza Esco alikuwa anasema YouTube inabidi wakae chini wawe na uimara kama hizi majukwaa mengine. Yaani haiwi simple tu, lazima mawasiliano kote kote mpaka kitu kinaenda. Unaweza kuna mtu alikuwa anasema kwamba unaweza tu ka claim hapa kwa fulani ukawasilisha kazi yako ikaenda.
Unajua ubaya wa nani wa YouTube ni kwamba hizi mambo zinakuwaga automated. Sio kwamba like kuna mtu anakuwa behind like ku run, ku operate hizi mambo na nini.
Yeah.
So effects zinavyotokea moja kwa moja ni automated, unaona?
Inabidi uweke mifumo sasa.
Yani inabidi sasa kuja kubadili mifumo. Kwanza kuhakiki kazi kabla ya kuchukua action kwamba iweze kuondoshwa, and then labda baadaye zije zitokee clearance na nini ndo kazi ziweze kurejeshwa. It's better ingekuwa kuna hiyo kwamba kuna huo mfumo wa kwanza kwamba kuna wanaopitia, wanaopembua, wanaangalia, wanafanya comparison na nini, and then ndo unachukua action. Hiyo kidogo ingekuwa na wafadhali kuliko hii kwamba like inaweza ikachukua siku kadhaa, hata kama akijitahidi sawa within 24 hours na nini, lakini inamwathiri msanii
Ngoma itoa.
Oh,
kibiashara.
Vibaya mno,
yeah.
Yeah.
vibaya mno.
Vibaya sana. Ndio kama hapa Sapolo anakuambia hajahusika na anasema wamewasiliana na timu ya Alikiba, wenyewe wanafanyaje? Wanalifanyia kazi.
Na baada ya Alikiba ile ni Ubuyu kutolewa video, hapo hapo nikamwona ameweka audio na ile karaoke.
Yeah,
Ikabidi aziweke zije kufanya backup.
na
Maana shughuli kwa so
nimeiona audio iko trending namba 10 na namba 28.
imeshaingia dunia Hiyo.
So unaona inaenda. Lakini tuje kwa upande mwingine sasa, tukitoka huko, wakati anaitambulisha Alikiba pale Crown Media, jua ubuyu huu hapa, akaulizwa na ubuyu mwingine, vipi hatuja kuona kwenye harusi ya Jux, karibu na nini huko vipi? Umeona vitu ambavyo amevizungumza Alikiba pale, kuna namna inaonekana kama nyaya haziko sawa kati yake na Jux. Akasema hata mimi sikumwalika. Ni alisema kumwalika au wakuja na mimi sikutokea kwenda na vitu kama hivyo, na hawezi kuwa karibu na Jux na gang yake au watu wake wa karibu. Kuna vitu ambavyo viko tofauti na yeye ambavyo yuko. Kwa Alikiba ambavyo yupo kimuziki, ni akizungumza vitu kama hivi, kwako unavionaje Chris?
Unajua, nafikiri shida ilianzia kwa Mwijaku ambaye ndo aliyakuza haya mambo.
Chonganishi yule. Chonganishi yule.
Haikuwa issue kubwa, yani kwa sababu Jux hakuongea kitu kibaya. Jux aliulizwa kwa nini alitajia majina ya Harmonize na Alikiba na wengine. Nadhani Wasafi wa kina Lilomi na Ami Walitaja majina yao makubwa kwa sababu ndo wasanii ambao hawakuwepo, ingawa walimaanisha wasanii wengine pia, ila waliwataja Alikiba na Harmonize, mbona hawajaalikwa? Jux akasema yeye alipanga watu wote wawepo, na hiyo kazi aliwapatia timu yake ambayo ilikuwa inatoa mialiko. Kwa hiyo hawezi kuwa na majibu ya moja kwa moja kama mialiko iliwafikia, ila kwa maelezo yake ni kwamba alitoa maagizo kila mtu apewe mwaliko, harusi yake ilitaka kila mtu aje.
Au haijafika.
Lakini akasema kwa issue ya Harmonize na Alikiba, wale sio watu ambao anazungumza nao mara kwa mara, ila hawana tatizo. Umeelewa? Hakuna shida, ila hawazungumzi, yani sio washikaji, unajua zile. Unaweza ukawa yani kutokuwa na ushikaji na mtu haimaanishi kwamba mna tatizo. Akasema wale washikaji zangu wote walikuwa wanajua, na ndio maana hata kuna wengine sikuwapa mialiko kwa sababu tupo kwenye magroup tunazungumza na nini. Lakini wale ambao hatuzungumzi nao ndio niliwapa timu yangu wafanye mambo ya kutoa mialiko.
Yeah, mialiko.
So ilikuwa hivyo. Lakini jana nafikiri Mwijaku
Present labda.
alivyoiuliza swali, and I don't know kama Alikiba alisikiliza kile ambacho Jux alikijibu. Sijui kama alisikiliza.
Sidhani.
Kama nilikuwa amesikiliza asingetoa majibu yale aliyotoa jana, I believe. So nafikiri Mwijaku ndiye ambaye amemuingiza chaka Alikiba. Na Alikiba mwenyewe kaingia kwenye mfumo, yani alivyoiongea ni kwamba oh, mimi wale sio wanangu nini, siwezi nikafanya maisha, mimi mambo yangu na yao hayaendani, which is true. Ingawa alivyokuwa anaiongea kwa mtu mwingine unaweza kusema, yani ukisikia kauli ya Alikiba utadhani labda kuna kitu kibaya Jux alikiongea, that's why Alikiba amejibu vile. Kwa hiyo nafikiri shida kubwa ipo kwa Mwijaku ambaye ndo aliboost ya mambo. Hata ukiangalia pia wakati Alikiba anajibu, Mwijaku anavyochomekea chomekea mambo na nini, unaona kabisa ilikuwa ni
Najua. Sasa mimi najua.
Mwijaku kamtumia Alikiba kuleta ugomvi wake ambao anao na kina Diamond na wengine.
Mambo yao mimi najua.
Yeah.
Esco. Hii issue.
Of course kama anavyosema Chris hapa, ya ambacho alikiongea Juma ni cha kawaida. Unajua kitu kimoja tu lazima waelewe. Haina maana kwamba Jux ni msanii mkubwa, Alikiba ni msanii mkubwa, basi lazima kwenye harusi ya Alikiba Jux awepo. Yaani hata wasanii pia wana maisha yao, wana washikaji wao. Alikiba na watu wake, umeona?
Yeah.
Jux ana watu wake. Unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni yani hata mimi kwa mfano labda itokee siku labda na jambo langu. Kuna baadhi ya waandishi watakuja kwenye jambo langu. Ila kuna baadhi ya waandishi sitawaalika kwa sababu tunafanya kazi kwenye field moja, ila sio wanangu, hatuzungumzi. Unaona, sio washikaji zangu, ila na wanangu ambao jua nikiwa na shughuli yangu nitawaalika, watakuja. Yaani kitu ambacho simple sana. Wala hakuna sioni ajabu. Hata Alikiba alisema mimi sija
Hivyo alisema kumwalika ama akuja kwenye shughuli yake.
yeye mwenyewe kwenye harusi akasema hata mimi kwenye harusi yangu sikumwalika. Unaona? Kwa hiyo ni kawaida, hata mimi ambao kama hajaalika siwezi kuona shida, ni kawaida tu.
Shida eh.
Umeona? Na kiuhalisia alivyosema kwamba wale yani mimi siendani nao. Yani sio mtu wa showbiz nini, yani mimi na kule Alikiba ana mfumo wake wa maisha. Umeona? Ana mfumo wake wa maisha ambavyo yeye anaishi. Jinsi ambavyo labda anaishi kina Diamond, kina Jux, umeona? Unajua wale ni waramba lips, watu fulani hivi Wanyamwezi, yani watu wa showbiz nini.
Kwenye kulamba listi mwalimu kwenye kulamba lips hapo mwalimu unamaanisha nini?
Yaani ninaposema kulamba lips labda hujanielewa vizuri. Yaani ni watu fulani hivi, unaelewa
Bado sijakuelewa eti.
Anajua bana, asonje.
eh? Mabisho hivi nini, yani unajua watu fulani hivi, mabisho Wanyamwezi, watu fulani hivi wakodi sana nini.
Ah, hiyo sasa. Mm.
Alikiba mzee Mwinyi, yani Alikiba unajua Mwinyi.
Mm.
Yaani mtu fulani hivi ambaye hana mambo mengi, unajua Hana mambo mengi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hata mimi mfano mimi pia kuna watu ambao siwezi kuwa niko nao kwenye mambo yao.
Eh.
Watu fulani labda na club mmefanya hivi nini, mashisha mmekunywa, sio mambo yangu.
Hivi hiyo uwezi eh?
Sio mambo yangu, siwezi kabisa.
Mm. Mm.
Mimi nitakaa ndugu yangu tu hapa.
Mm.
Ambao mnafanya mambo yenu.
Hatunywi, hatuvuti shisha, hatufanyi nini.
Mm. Mm. Nyie mapenzi tu. Mm.
No, sio mapenzi.
Ah.
Sio mapenzi.
Hakuna mapenzi mzee.
Sasa si wanasema mtu ambaye alewi ya
Maanisha madem tu yani
No,
nini?
au?
Ah.
sio hivyo. Yaani kuna mfumo wetu wa maisha ambao tupo na bwana kwa bwana niko kuna game, nitakwenda kuangalia mpira kuna nini, kuna
Oh, shalala,
Oh hiyo.
PS nini.
oh, shalala.
Tuna mfumo wetu wa maisha. Lakini pia kuna watu wengine Juliana utakwenda kunywa hivyo, uvute shisha nini, wanawake nini, vitu kama hivyo.
Ndio ndio. Mm.
So kila mtu anakuwa na mfumo wake wa maisha ambao anakuwa nao na washika. So Alikiba mimi nimemuelewa alivyosema. Sidhani kama ameongelea uhalisia wa maisha yake.
Yaani Esco.
Wale kina Jux maisha yao jinsi ambavyo wanaishi na yeye ni tofauti.
Mm.
Yaani hawawezi kukutana katikati kivyovyote vile, hawawezi.
Bana.
Alikiba na watu wake ambao anaishi nao.
Kinoma noma.
Na yeye Diamond pia na watu wake hao Wanyamwezi, kina Juma nani, kina Ommy Dimpoz, Waramba lipsi wenzake. Alikiba sio mramba lipsi.
Esco, yani mimi hapo kwa kuongeza tu iko hivi. Ukiachana na kwamba ni watu wawili tofauti kabisa ama ni pande mbili tofauti.
Mm.
Angalia tayari kuna uhasama kati ya Alikiba na nani? Na Diamond. Jux kwenye miaka hivi karibuni amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond ambaye ameplay part kubwa sana kwenye harusi yake.
Diamond.
Unakumbuka hata ile lini alisema kwenye zile tuzo za Trace, kujua kama waandaaji behind walikuwa ni nani alipogundua ndo chanzo cha kuondoka.
Yeah, ndo chanzo.
So unaweza kuja kuona kabisa tayari kulikuwa kuna disconnection kwenye hili ambalo linazungumziwa.
Ipo muda mrefu.
Ndio maana hata Chris anasema kwamba sijui ameshangazwa na majibu yake.
Mm.
Naweza kusema huenda alikuwa na uhuru wa kuzungumza kwa sababu anajua watu gani ambao anazungumzia ni kina nani wapo kwenye upande ule na nini, umeona?
Mm.
Sijui kuona ukaribu huo wa Jux na Alikiba. Sijui kama umewahi kuona, hujawahi kuona, si ndio?
Sijawahi kuona. Sijawahi kuona.
Yeah, unaweza kuiona picha nzima na nini. Lakini all in all, okay, hatupaswi kuwa familia kwenye kile kitu kwamba ni kuna hiyo kwamba unajua kwanza mimi huwa sometimes waga nahisi tukiwa hivi sana. Yaani naona kama muziki unakuwa mdogo sana.
Mm.
Na ndio maana waga tunasema unaona kwa maisha wenzetu wasanii sisi wameweka kambi da, si ndio?
Mm.
Ilikuwa inapaswa labda Liza awe Arusha, Estukiza awe Mwanza, sijui producer gani labda Aba awe Dodoma.
Mm.
Na wasanii wao hivyo hivyo wametawanyika kwamba ukitaka project kali safiri nenda Mwanza upo Estukiz. Unaona?
Mm.
Si ukitaka director fulani wananie, okay, msafirishe, mlete sehemu yani ku
Nani yule Alonem yule mganga yule Mbeya. Shamjua.
Au Diamond au msanii fulani
Yeah. Yeah.
Shamjua lakini yule
Sumbawanga.
Yeah, namjua.
Alonem yule mganga yule.
Anapiga yeah.
Hiyo ni Mbeya.
Umeona huo uwanda? Yaani kwamba hicho ni kitu ambacho sisi tuna miss, ni tofauti labda kidogo na wenzetu wa hasa Marekani na hata Uingereza imekuwa hivyo.
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Mm.
So tunapokuja kukutana kwenye kuvibe, tuna marafiki, tuna watu ambao maybe behind, ukiachana na masuala ya muziki tunaishi nao na nini, and sitaki kuamini kwamba eti okay, Jux akikutana na Alikiba anaweza ka show love, lakini sidhani, sitaki kuamini kama hata Alikiba anaweza kumpa nafasi kutokana kwamba tayari anajua ukaribu alionao na mwasimu wake ambao mpaka leo wao wenyewe hatujui kuona mazingira yote kwamba maybe inaweza ikatuchukua miaka hivi karibuni kuja kuona wako sawa. So kwa alichokifanya Alikiba alikuwa na uhuru upande wa mawazo na anajua kabisa kwamba hiki ambacho anakisema kina athari gani kwenye jamii ya watu ambao wanamfuatilia na watu ambao wamekuwa wakifuatilia kile ambacho kimechukua nafasi tangu miaka ya zamani.
Mm. Ko anajua na
Na kipindi kile kipindi cha Kiba iko na Mario kwenye Sumu,
Yeah.
mm-hmm.
Simba ipo na Jux kwenye Enjoy. Ile vita yao naikumbuka ile.
You see?
Kiba anasema mapati mfululu huku naye Mondi si nini.
Yeah. Huko you see, afu baadaye uje uone tu kwenye nani?
Kwa hiyo yani ilikuwa ni ngumu sana. Tayari kuna mstari katikati hapo.
Na ili uwe karibu na mwingine lazima uache mazoea na yule. Kwa mfano ukiangalia Ommy Dimpoz alikuwepo kwa Diamond kipindi fulani karibu, baadaye Alikiba akatoka kule, sasa hivi yuko huku, ina maana huku sio. Kwa kuna vitu kama hivyo, lakini wakati Chris anasema kwamba Mwijaku kuna namna ambavyo alikuwa anaipresent, kuna sehemu anamuuliza Alikiba, kwa mfano Jux sasa akiamua kubadili mfumo wake wa maisha utampokea? Ni kama
Jako mpuzi. Yaani Jux abadili mfumo kisa nini? Kisa ongea na Alikiba.
hatuwezi tukaiona kama labda let's say kuongea kama hivi labda inasaidia kwenye kazi kwamba alichokiongea labda wakati wa kupresent kitu kama hicho, kwa sababu ni upande mwingine, labda
Acha.
maongezi kama hayo yana manufaa gani ama yanaharibu tu?
Yaani unamzungumzia nani? Mwijaku sasa.
Alikiba sasa, Alikiba alivyozungumza kama vile kujibu na vitu kama
Sasa unajua mambo ni ya kawaida, hayajaanza leo. Mambo kujibizana si kusemana nini. Yaani ni vitu ambavyo vishazoeleka. Tusema mbona hivyo vidogo sana, watu wanakuwa wanaandikiana madibaji huko na nini, sembuse tu maneno kama yale.
Vile vidogo sana.
Oh yeah.
Sema tu Jux nafikiri kwenye kitu ambacho anyway, unajua vitu vingine tunaanzishaga sisi watangazaji. Ama mambo yote tunazungumza kwa sababu ni swali ambalo Jux ameulizwa. Na pale ndio hivyo, show iko live, huwezi ukapepesa macho.
Yeah.
So unaanza kupaka paka poda, ilienda sijui nilituma timu sijui na nini. Lakini alishindwa tu kuwa muwazi, black and white. Bwana mimi wale sio wanangu, kwa hiyo kuwa na sababu ya kuja kwenye show, period.
Hakuna shida.
Mm.
Hakuna tatizo.
Inafahamika yani. Yeah.
Yaani kwamba kuna
Kwa hiyo ile tu kuoneka kupaka paka mafuta sijui nilituma timu nikafanyaje, of which najua hata hakutuma watu wamwalike.
nini
Hiyo ni ukweli ambao uko wazi.
bana
Lakini sasa uzuri wa Alikiba, yeye yukogo hivi, anaga ile
hivi
Kupinda pinda.
ana black and white, ni white white, black black. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ya Ali, haleti siasa kwenye majibu yake
Yaani ushawaza Alikiba aende Nigeria kule kipindi kile kwenye harusi ile yupo kina Diamond amekaa pale nini, yaani kitu hakiwezi katokea hata siku moja, yani hakiwezi
kwa Jux. Alafu kuna Platnumz pale.
bana,
Yeah, ni hivyo tu.
kutokea. Hakiwezi kabisa yani.
zikiendelea zinasaidia muziki lakini au zinarudisha nyuma.
Asi ndo showbiz hiyo ndugu yangu. Yaani hiyo ndo showbiz. Ukishasikia showbiz ndo hiyo.
Mm.
Yaani mwisho wa siku, Sadia usikia?
Makelele yazungumze na nini.
Mm.
Yaani iko hivi, yaani mwisho wa siku Hauwezi kuilazimisha amani ambapo haipo. Yaani kuna maisha huwezi kuyalazimisha, yani yawepo, yani. Ndio ishakuwa hivyo yani.
Noma.
Yaani huwezi kulazimisha kwamba mwisho wa siku sasa Alikiba, Diamond, sijui siwezekani. Umeona? From mambo ya Sadala sijui mpaka leo hapa ilipofika. Maandiko ya Alikiba vile nini, yani ndio hiyo.
Mamidioka, mawapakite wakanini.
Yeah, na and of course hii game inabidi iwe hivi hivi, uongo bwana.
Huo ndo utamu.
Yani inabidi iwe hivi hivi. Kusema tena mambo sijui nini bwana.
Yeah.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Basi.
Basi, kwani kuna ulazima yani? Hakuna ulazima eti wote tu pamoja. Yaani sasa ina maana gani? Yaani kwani kuna lazima wote muwe washikaji?
Harmonize na watu wake, Alikiba na watu wake, Simba na watu wake, kina Jux hivyo Wanyamwezi wa showbiz.
Yeah.
Wao nao akina Alikiba Mamwinyi.
Hivi Ommy Dimpoz lakini si bado ana vibe na Alikiba eh?
Fun.
Kwa miaka karibuni tangu amerudi kwa Simba.
Maana muda sasa hivi simuoni.
Yule sasa hivi yule sasa hivi yupo kwa Alikiba.
Yes, Mido yule au?
Yaani yupo kwa Diamond.
Nani? Kwa Diamond.
Means a vibe na Alikiba kama hivyo alivyo mwanzo.
Uwezi yani umesharudi kwa Diamond una vibe.
Kipindi no, mbona Mario tumeona mambo mangapi anafanya na wasanii wote ambao hawaelewani.
Lakini sasa issue ya Mario ukimwangalia.
Maria.
Mario hata ukimwangalia hata hayupo na Diamond.
Na Diamond.
Ndio
Yule ni Kiba.
Yaani yeah.
hata yupo na Alikiba pia. Si wanakutana kwenye kazi.
At least kwa Alikiba,
Kuna
Au kwa Harmonize.
at least kwa Alikiba kidogo unaweza kuona kuna yani wapo karibu. Yaani Mario na Diamond ni yani iko hivi.
Baada ya kuachia kazi umeona ukaribu gani? Mimi nasemea ule yani kwamba ile wako close kama ambavyo eh?
Kwanza yule hana hivi Alikiba yule. Hana hivyo.
anaga hivi na mtu yoyote.
Si nakwambia wanakutana kwenye kazi.
Hana mtu yoyote ambaye yuko hivi. Yaani labda yani kwa hivi labda kina Abdukiba ndugu zake au kina Vanilla walikuwa
By then mbona kwa Ommy Dimpoz iliwezekana by the way.
Walikuwa wanafanya kazi wote kipindi
wanafanya kazi.
Kazi.
kile.
Sasa si ndio?
Sasa
Sasa hivi hawafanyi kazi.
Kwani Ommy Dimpoz anafanya kazi na Diamond?
sasa kazi.
Walikuwa rockstar wote kipindi kile.
Hasa wale ukiacha yani Dimpoz na Diamond way back ni washikaji kitambo sana, kama unakumbuka ukiacha kwanza kufanya kazi.
Nani? Dimpoz na?
Na Diamond.
Lakini pia Dimpoz na Alikiba.
Sasa ndio alimtoa ile mama na nani alimpa chorus pale na nani alimbless chorus. Dimpoz yani
Kiufupi ni kwamba yani kitu ambacho nataka uelewe bwana Jacob. Alikiba hana urafiki na mtu, labda hiyo
Alikiba.
hana basi.
ni urafiki wa kikazi. Wewe niambie rafiki wa Alikiba nani kwenye industry?
Okay, nataka kufahamu okay, sawa, nataka kufahamu ya kwamba sasa hivi Ommy Dimpoz ya
Zaidi utawataja kina Abdukiba.
Hapa Shimuibwe.
vibe na Alikiba.
Sasa wale sio wanamuziki.
Ndio watu wake wa karibu yani.
Yeah.
Nasema kwamba sasa hivi Alikiba na Ommy Dimpoz wako fresh, ndio nataka kufahamu hiyo.
Yaani ule ukaribu hamna.
Hamna hiyo.
Ukaribu hamna. Ukaribu hamna kwa sababu yuko na Diamond ama ukaribu hamna yani kwamba
Nani inawezekana
Hata hiyo ni sababu.
hamna kabisa ukaribu.
Kwani kusikia kipindi kile ameondoka Rockstar Ommy Dimpoz walizinguana na Ali. Ukusikia hiyo story? Ingawa baadaye wakaja kusema hamna shida, lakini tunajua deep down ni mambo hayakuwa sawa.
ni mashida yani kwamba
Sema tu walimaliza ile kiutu uzima.
kiume yani.
Yeah.
I like it.
Ana rafiki yule.
Hata hao mnaowataja so yani ndio sio kivile, yani Alikiba kama yani we kazi hivyo.
Kiba labda ndio sema ndugu zake au nini kina Vanilla labda ndio wasanii wake ndio watu wake yani.
Hata kipindi kile Harmonize anataka kuleta ukaribu sana kwenye ndege pale nini, baada ya hapo.
Kiba mambo haya. Hata kabisa mambo. Labda Yogo pia kipindi kile sababu producer wake. Lakini sasa hivi
Ndio hivyo, yani Ali utakuwa naye karibu kama sio ndugu yake. Utakuwa naye karibu kama unafanya naye kazi. Kishaisha kazi basi kila mtu amekula 50 zake hizo.
yule Mwinyi she.
Oh yeah, so tulizungumza vingi kuhusiana na Singeli. Lakini pia Alikiba kutoa track yake ya kwanza Singeli Ubuyu, tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na kitu kama hicho. Nini ambacho Giant, tukienda kwa Esco pamoja na Chris hapa, na mimi nitazungumza pia kuhusiana na Singeli na wasanii wakubwa au wasanii kwenye namna ya muziki wa Singeli sasa, na dira nzima ya muziki wetu, muziki wa Singeli kwenda mbele zaidi. Kwa maneno machache au sentensi zako 2 3 4 5 tumalize.
Nini?
Tuanze na Esco, twende.
Okay, sawa. Tuko vizuri. Tuko vizuri kwa jinsi ambavyo tunaona. Sasa hivi tayari unajua kwa asilimia kubwa kila mtu anaimba, viongozi pia wakiimba kuhusu Singeli, bwana Singeli, Singeli, wadau mbalimbali wa muziki, Singeli, wasanii wakubwa pia kidogo pia tunaona sasa hivi ile hamasa ya kuikimbilia Singeli imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo future ya Singeli ni kubwa sana, kama tu kweli wasanii wataamua kuishikilia vizuri. Umeona, kwa sababu mfano mapiano miaka 5 nyuma, si 10 huko ilikuwa haipo. Wale walikuwa na kwaito wala South. Kwaito umekuja Singeli umeyanio imekuja nanio mapiano imekuwa ni mziki mkubwa sana.
Ama piano.
Unaelewa? Kwa hiyo pia tukiweka nguvu wasanii wakubwa hapa nyumbani kwenye Singeli, lakini pia umesema kina Chris hapa Jacob kuboresha labda video kali, sio lazima video iwe labda katika mazingira ya Uswahilini, ikawa Kinyamwezi, ubunifu kawepo pale, inaweza ikaongeza kitu. Maproducer pia Kuongeza ladha mpya katika namna ya kupiga biti za singeli. Yaani tu unafikiri producer, wasanii, wadau wote tumeamua kuishikilia singeli, basi tuweke nguvu kwenye singeli, tutafanikiwa. Leo angalia Ubuyu, video kali, Alikiba kaimba mule, melody kali, utofauti kabisa, ka mix baadhi ya miziki imekuwa ngoma kali. So nafikiri nguvu ikiwekwa itafanikiwa singeli.
Oh yeah, twende pale kwa Giant.
Alichokisema Nafii amemaliza kila kitu tu, na pia usio mziki wa kudonoa donoa, like kwamba msanii fulani akijisikia ndo anafanya, nani akifanya, akijisikia anafanya. Wasanii ambao pia wanafanya singeli kuzingatiwa. Unaona kama sasa hivi tunazungumzia sio kina Pattern, kina nani ambao wamekuja. Licha kwamba mimi nakuaga na wasiwasi sana, kuna wasanii wanavuma kutokana na maybe ukali wa wimbo fulani, lakini baada ya hapo huoni. Kuna wasanii wengi unajua hivi karibuni wa singeli walitoka wakafanya vizuri, mpaka kuna wasanii walikuwa wanadandia kwenye remix, unaona.
Uya, yeah. Yeah.
Lakini baada ya hapo mpaka leo kuna jamaa leo Don't Let Me Go aishaenda wapi mpaka leo?
Yule nani yule mcha
Kinata.
Kinata MC.
TMC.
Kinata sasa hivi humuoni kwenye game na nini. So natamani pia wale wasanii wanaopata nafasi wazitumie vizuri, wazingatiwe pia na soko la muziki.
Kwisha yule.
Wasanii ambao wapo tayari kwenye mainstream pia wawape nafasi, lakini hata mashabiki pia waweze kuizingatia kama sound ambayo ina hadhi yake, lakini hadhi pia upande wa ushairi ambao unaweza ukasikiza ukiwa na wazazi, ukasikiza ukiwa na watu wenye heshima mbali na wazazi na nini, kwa sababu kidogo hii ni sehemu ambayo inakuwaga ina maneno fulani hivi, hasa yale ambao hayampendezi hata Yesu Kristo.
Maneno ya kiuni.
Oh yeah. Chris.
Kuna sababu moja ambayo ni ya kijinga sana inafanya pengine, umeona sasa hivi wasanii wanaofanya muziki wa singeli, yani haufanyi ile kwa nguvu moja, umeelewa eh?
Oh yeah.
Kwamba okay, tumeamua tu push singeli kama ambavyo tunapush mapiano. Wanaofuatilia wanajua sababu ni nini. Unajua singeli inaonekana kama ina mwenyewe, sio? Unaelewa vizuri? Ulianzishwa mtaani, lakini kuna mtu alikuja kuileta kwenye mainstream. Majay, nakumbuka Majay siku moja alifanyia interview akaongea issue. Akasema kuna watu wanaogopa kuitukuza, I mean kuipa power singeli kwa sababu wanahisi siku nitasimama nitakuja kubeba hizo credit, kwamba huu ni mziki mimi nilipambania. Unajua maneno kama hayo. Lakini unafahamu Majay pia na baadhi ya wasanii wakubwa pia inaonekana tu iko fresh fresh, lakini deep down mambo sio hivyo. Kwa hiyo ifike mahali tuachane na hizo mitikasi. Kama tumekubali kuisupport industry yetu, tu push industry, tupate identity yetu wenyewe. Bongo Flava mtaiongelea sana, lakini tuna miaka mingi tunaisikia Bongo Flava. Imepeleka wapi muziki? Imesaidia kidogo kufika, hatupo tulipokuwa, lakini spidi ni ndogo. Tunataka spidi kubwa sasa hivi. Leo tunaenda kujaza ma O2 Arena zinapigwa singeli mzee hata tano, afu zote hit songs. Ina sound vipi? Zinakuwa unyama.
Oh yeah.
Kwa hiyo nataka tu kuona hivyo wasanii waache hizo mitikasi kusema mimi ako karoho kwa kwamba okay, tukiupa upushi huu muziki unaweza kaondoka, afu kuna mtu atakuja kusema siku moja atahojiwa, ndio mimi nilipambania bwana. Achana na hizo mambo, fanya biashara, tu push industry yetu, maisha yaendelee.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bana, muziki wa singeli na wasanii nchini, kikubwa ni wasanii ambao mpata nafasi kimataifa, wakubwa. Unaona kabisa wakifanya vitu vinavuka East Africa, si ndio? Au vinafika kwenye mataifa makubwa, basi waweke nguvu kubwa kwenye huu muziki. Toa ngoma ya singeli, topic kali, sio lazima ziwe topic za uswazi tu, si ndio? Umetia video kali, watapenda na hii itawafanya pia na wenyewe wawe impressed kufanya muziki wetu, labda ndo singeli hii hapa tayari tunaenda nayo kimataifa, si ndio? Watafanya kama sisi tunaiga kufanya Afrobeat, mama piano, ni kwa sababu tumependa, wao wamewekeza, wameshindi ili video, wameshindi ili maproducer, beat kali na vionjo vizuri, topic nzuri, mwisho wa siku tumeenjoy. So big shout out kwa Alikiba kufanya singeli yake ya kwanza, lakini pia kuna wasanii kama kina Diamond, tumemuona Harmonize, kina Zuchu, wasanii ni wengi sana, kina Mbosso wameshafanya hizo singeli. Sasa tusizifanye kwa mazingira tu ya kuonyesha uswazi peke yake, tuweke na mazingira mengine mazuri ili ipendwe huko mbele zaidi na zaidi, si ndio? Wewe kwako una maoni gani ya dropisha hapo kwenye uwanja wa comment kuhusiana na muziki wa singeli? Lakini pia tumezungumza kwa Alikiba kutoa singeli yake ya kwanza, ni moja kati ya msanii mkubwa Tanzania na amefanya vizuri na ameinspire watu wengi sana kama ambavyo wengine wamefanya. Angusha hapo maoni yako, alafu unaweza kusubscribe kama hujasubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata ishu nyingi sana kutoka Simulizi na Sauti. Vipi, bado hujapakua SnS Premium? Nenda ukapakue uweze kuenjoy vitu vingi sana, simulizi, hadithi, kufahamu watu maarufu, habari mbalimbali na mambo mengine mengi kweli kweli. Umetisha sana. Mimi ni Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Chris Favors hapa ametisha sana, Esco Donald, Janman, Jacob. Kitaka kumuita vibaya muite Jacob.
II.